Naye pia anafunguliwa. Hiyo roho ya mateso inaachia maisha yake. Yuko na mwingine pia. Jesus. Angalia huko. Yuko mwingine ambaye amewekwa kwenye mzunguko mbaya. Kuna watu wamekutamkia maneno mabaya kwenye familia yenu. Kuna maneno mabaya yalitamkwa juu yenu. Yuko huko anafunguliwa mahali popote alipo. Kuna mtu ambaye hawezi ukapenya, ulitamkiwa maneno mabaya. Kuna maneno yametamkwa juu yako. Huyo mtu mahali ulipo, katika jina la Yesu, naachilia mkono wa Bwana ukufungue sasa. Mwangalie huko. Jesus. Kuna mwingine naona uchumi wako. Naona kwenye eneo la uchumi kuna mzunguko wa madeni. Kuna mzunguko wa madeni. Na ninaona kwenye ndoto, kuna ndoto uliota ya kwamba kuna pesa yako ilipotea. Na kuanzia ndoto hapo ndio shida yako ilianzia. Kuanzia wakati uliota hiyo ndoto kwamba umepoteza pesa, hapo ndio shida yako ilianzia. Kuna roho ya madeni imekuandama. Haya madeni si ya kawaida, ni vita vya uchumi. Huyo mtu mahali ulipo, have a touch. Huyo mtu kuna nguvu inamfungua. Uchumi wako umekamatwa, hawezi ukainuka kiuchumi. Kumbe kuna watu wamekamata uchumi wako. Kuna watu wamekamata uchumi wako. Una madeni. Nasema huyo mtu mahali ulipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema mahali ulipo, have a touch. Lazima ufunguliwe. Lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Jesus. Thank you Holy Spirit. Kaa kwenye mkao wa kupokea, kuna vitu vikubwa vinatokea. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Yes, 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 yes. Kuna vitu vikubwa vinatokea. Jesus. Jesus. Yuko mtu katikati yetu umebadilishiwa sura. Sura ulionayo sio yako. Kuna sura umevishwa, kila mahali ukienda unakataliwa. Kuna sura umevishwa, kila mahali ukienda unakataliwa. Everywhere you go unakataliwa. Hiyo sura ninaivua sasa, ninamrudishia mwenyewe. Hiyo sura ninaivua sasa, ninaachilia moto kwenye uso wako, naachilia moto kwenye uso wako, naachilia moto kwenye uso wako. Hiyo sura ninaivua. Hiyo sura ninaivua. Narudishia mwenyewe, wewe ninarudisha sura yako. Karabakosa tadabasika. Hebu gusa sura yake. Mlete hapa. Mlete mahali nitagusa sura yake. Nataka niguse hiyo sura. There is something about this face. Lazima hiyo sura ibadilike. Jesus Christ. Shakarabakosa tadabasika. Wakati naongea hivi, kuna mtu ambaye mwili wako ni kama kuna vitu vinatembea kwenye damu. Kuna wakati unakaa unasikia kabisa kuna kitu kimepita kwenye mwili wako. Yes. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako. Kuna wakati unakaa kabisa unasikia kuna vitu vinapita kwenye mwili wako. Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako. Wherever that person is, unafunguliwa sasa hivi. Unafunguliwa sasa hivi. You are being set free. Jesus mighty name. Weka mkono kwenye kifua cha baba huyu. Weka mkono kwenye kifua chake.
Wewe mama, niangalie hapa. Huyu hapa. Nitazame, fungua macho yako. Niangalie hapa. Na kufungua. I set you free. Na kufungua leo. Na kufungua. Uwe huru. Jesus mighty name. Nasema na kila roho ya ukandamizaji, kila roho iliyokamata maisha yako, pepo mwachie, toka, mwachie upesi, toka haraka. Nasema madhabahu haya yakutetee kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Jesus name. Jesus name. Hapa kuna mikono ya mchawi. Huyo mchawi anakuachia. Nasema na huyo mchawi, toka, mwachie haraka. Nasema haraka, jivue na kuachia, toka, achia maisha yako. Haya madhabahu ya kutetea, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo. Be free. Jesus mighty name. Binti yangu, madhabahu haya kutetee, simama juu. Nipe mkono. Mikono yote miwili. Baba, kwa neema ulionipa ya kufungua hatima, ninafungua hatima ya binti huyu. Mama simama. Nasema ya madhabahu ya kutetea yakupe majibu ya maisha yako na kuweka huru leo kila pepo. Wewe malango ya kale, wewe malango ya kale, toka, mwachie, toka, mwachie, achia maisha yake haraka, mwachie haraka. Hapa kuna, hebu mlete hapa, hapa kuna spirit ya rejection. Huyu mahali popote anaenda anakataliwa. Ana vitu vikubwa sana ndani yake. Ndani yake kuna neema kubwa, lakini wherever she goes hakubaliwi. Kila mahali akienda anakataliwa bila sababu, bila sababu. Na yuko mwingine yuko kule anafanana na huyu, ila wewe ukisaidia watu baadaye wanakubadilika. Ukisaidia watu, watu wanakugeuka, wanakuwa wakali sana na wanakuwa maadui wako na wanakufungia milango. Hiyo ni pepo iko kwenye familia yenu, sio wewe tu. Hata ukimuuliza mamako ilikuwa hivyo, ukiuliza ni kitu iko kwenye familia. Mnasaidia watu lakini baadaye wanakuwa wabaya, wanawageuka. Ni spirit in the family. Ni spirit in the family. Mlete huyo haraka, nataka niombe naye. Na wataka hapa wawili kwa sababu kesi zao zinafanana. These are the same cases. Come here. It's okay, achana na huyo. Watu wanyosheni mikono yenu juu. Nyosha tu mikono yako juu. Acha ya madhabahu yatetee wanao. Acha ya madhabahu yatetee wanao. Kwa mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu. Today I set you free. Nasema hiyo roho kataliwa toka. Kuanzia leo kubalike. Hiyo roho kataliwa toka. Out. You spirit of rejection. Loser, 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 loser. Toka. Toka, mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie haraka. Nasema roho kataliwa. You spirit, you evil spirit, you evil spirit. I command you now. Loose now. Jesus mighty name. Mlete huyo baba. Mlete. Asante, asante. Weka mkono mama. Binti, weka mkono kwenye kifua chake. Tufanye haraka kwa sababu ya muda. Weka mkono kwenye kifua chake, kifua. Sio tumbo, kifua. Toka. Chia maisha yake haraka. Hautamtesa tena. Kuanzia leo uwe huru kuanzia leo. Na kuweka huru. I set you Tukutane ibada ya jioni, kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea. Baba, ninaombea wanao, ninasema malango yote yaliyofungwa yakaende kufunguka. Ninaachilia wema na ukuu wa Mungu, utukufu wa